Kwa hiyo unaweza kuifeel kitu ambacho wanafeel wanafunzi leo.
Ndio maana kwenye hotuba yangu nikawaambia naweza kuona furaha yao. Lakini vile nikawaambia wakati navaa joho pale ofisini, makamu mkuu wa chuo alinitania, alimtania Profesa Ayubu, alisema huyu anafanya nini? Akasema wanafunzi wetu wa PhD. Kwa nikasema utani wa profesa unatakiwa uchukuliwe serious. Kwa hiyo na yenyewe inanielekeza kwamba inawezekana wakati tena wa kurudi shule, lakini na kueleza wanafunzi wote waliohitimu hapa na Watanzania kwa ujumla kwamba elimu haina mwisho. Na kwa sisi wa Gongo la Mboto, kwa sisi wa Ukonga, zamani chuo kikuu ilikuwa lazima uende mjini au University of Dar es Salaam. Kwa kujengwa chuo hiki maana yake tayari imesogeza huduma karibu zaidi na wananchi. Kwa tunachukulia taasisi hii kama taasisi yetu. Leo wamehitimu wahitimu 1498, sio wachache, kwa fani hasa za sayansi na teknolojia. Umeona vijana wa computer science, wa IT, medicine, pharmacy na hata masomo mengine ya arts. Kwa kwetu sisi ni fursa kwa wananchi wa jimbo la Ukonga na wananchi wa kata Gongo la Mboto kuweza kutumia chuo hiki kwamba unaweza sasa ukajiendeleza. Na umeona kuna mfano mmoja umetolewa pale mbele. Mtu alianzia certificate, akasoma diploma, akasoma degree na sasa amemaliza masters. Kwa hata kwa watu wenye qualifications za chini wanaweza kutumia chuo hiki, maana huko nyuma vyuo vikuu vilikuwa havitoi hizi qualifications za chini kwa maana ya cheti na diploma, kwa maana stashahada na astashahada na stashahada, kwa maana ya certificate na ordinary diploma. Lakini chuo kama hiki kinatoa kwa mtu hata alimaliza form 4 au form 6 hakuwa na matokeo mazuri, anaweza akaja hapa akaona qualifications zake zikamsukuma kwenye cheti, zikamsukuma kwenye diploma na baadaye akajiongezea elimu.
Katika mazungumzo leo wamesema kwamba wanatoa scholarship.
Ndio.
Kuna wanafunzi ambao wale wenye vipaji maalum watalipiwa kwa 100%, lakini wengine watalipa kwa asilimia nusu. Hii ni kwa kiasi gani ukiwa kama mbunge wa hapa, lakini wananchi wako wamepata fursa hiyo, japokuwa hiki chuo wanasoma pia watu wengine kutoka sehemu mbalimbali?
Kwanza ni chuo binafsi, kwa hiyo kwa sura ya kawaida mtu angetegemea wanafanya biashara. Lakini nadhani huu ni mwaka wa pili au wa tatu wameanzisha program ya scholarship. Na hata mimi mbunge huwa wananipa slots za kuleta vijana ambao watalipa kwa nusu ya bei. Nia hasa ni kubalance kwamba lazima chuo kipate hela kujiendesha, lakini lazima elimu vile vile itolewe. Kwa ile sura kwamba elimu ni jambo la huduma, chuo hiki kimeitikia kwa vitendo kwamba wanapotoa scholarships wanasaidia wale watu ambao walikuwa wanasema labda ada milioni 1 ni nyingi ama milioni 2 ni nyingi, kwa nusu yake anaweza akasoma. Kwa ziko slots wamezitenga ambazo wakija watu hapa ku apply unaweza kuzipata, kienda pale ofisini kwa mbunge vile vile walitupa sio fursa kupokea vijana na wako watu wamepata fursa hiyo. Naamini kitu cha kuungwa mkono na kutiwa moyo kwa sababu sasa inawasaidia kwa mtu ambaye labda leo asingehitimu, inawezekana amehitimu kwa sababu ya kuweza kupata scholarship na kulipa nusu ya ada.
Kwa neno lako kwa wahitimu, kwa sababu wanaenda nyumbani, kuna watakaobahatika kupata ajira haraka, kuna watakaokaa nyumbani kidogo, mambo yanakuwa mengi. Haya makundi yote unawaambia nini?
Kikubwa wito nilioutoa ni kwamba kama aliondoka mtaani miaka 3 iliyopita, akirudi leo lazima arudi mtu tofauti. Kama alitoka miaka 2, 4, 5, lazima arudi mtu tofauti. Elimu aliyoipata hapa leo lazima imbadilishe. Imbadilishe kwa sura ambayo ataenda kuleta chachu kwenye jamii yake, ataenda kuleta chachu kwenye familia yake, ataenda kuleta chachu kwenye eneo lake na kwa taifa kwa ujumla. Kwa tunategemea msomi hapa atatumia elimu yake kuweza kujiendeleza binafsi, familia na taifa. Sasa nikisema hayo maana yake atayepata ajira rasmi atafanya hivyo, atayekosa ajira rasmi tungetegemea huko atapokuwa chochote alichokifanya atakifanya kwa kutumia elimu aliyoipata ili kuweza kuleta tija na kukuza taifa ama sekta zote ambazo yeye atakuwa amejikita na taifa kwa ujumla.
Kuna wanaoanza chuo leo hii, kuna wamekuja kuangalia wahitimu lakini wao wanatarajia kuanza. Na wenyewe hawa unaweza kuwaambiaje?
Ni kuwa na ile nia ya kujifunza, kwa sababu kufaulu mitihani sio kusoma au kuelimika. Kwa nadhani kuweka mbele ile nia ya kuelimika. Ukiweka nia ya kuelimika maana yake utatoka hapa baadaye na cheti, utatoka na hiyo qualification uliyoipata, utatoka umeelimika. Ukielimika sasa, na umeuliza swali zuri kwamba huyu ataelimika baada ya miaka 3 sasa anaweza katumia huu wito wangu vizuri zaidi, kwamba atajua sasa nilikuja hapa kuelimika, nasoma Bachelor of Pharmacy. Lakini sio lazima nikawe mfamasia mahali. Naweza kwenda kufanya kazi ya pharmacy, naweza kufungua biashara yangu ya pharmacy, naweza kufungua biashara nyingine, naweza kuwa mkulima, lakini nitakuwa mkulima tofauti kwa sababu nimeelimika. Nitatumia ile elimu niliyoipata ya taaluma yoyote kufanya lile jambo nalifanya kwa sura ya usomi, na nitaweza kutumikia taifa langu kwa sura nzuri zaidi.
Mimi naitwa Profesa Yunus Mgaya, ni mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Kampala, Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania. Lakini pia ni Chancellor au mkuu wa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Uganda. Swali lako la mahusiano ya ajira na vijana ambao wanatoka kwenye vyuo vikuu na sio tu hapa Kampala, vyuo vikuu vyote Tanzania, ni swala ambalo lina mjadala mpana. Sisi tunasema tunajitahidi kwa kiasi kikubwa mitaala yetu, curriculum ile ambayo tunafundisha wanafunzi, iwe ni ile mitaala ambayo kwanza inampa mwanafunzi uajirika, lakini pale isipowezekana basi uwezo wa kujiajiri. Na tunasema wawe wazalisha ajira kuliko watafuta ajira. Job creators and not job seekers. Tunafahamu kwamba kijana anayetoka chuo leo hii kesho naambia jiajiri, ni sio kitu rahisi sana. Lakini kuna programs mbalimbali za kitaifa ambazo zinapunguza hiyo gap iliyopo kati ya ajira na vijana wanaotoka chuoni. Kuna gap kubwa hapo. Vijana wanapwaya sana kwenye hiyo gap bila kupata ajira. Kwa mfano, kuna mpango wa kitaifa wa kuwezesha vijana kupitia kilimo, BBT, Building a Better Tomorrow. Na pale sio sekta moja tu, kuna kilimo, kuna mifugo, kuna uvuvi, kuna kilimo, mifugo, uvuvi, ufugaji samaki, kama taaluma nne pale, ufuga nyuki. Pale unapata support au msaada wa serikali, unawezeshwa kupata hizo taaluma unayo, lakini kupata uzoefu wa nini ile hands on, kupata ule uzoefu wa vitendo unapewa. Unaweza kuwekwa mahali miezi 6 au mwaka, baada ya hapo una graduate unakwenda kufanya kazi. Hiyo ni mpango ambao umechukua vijana wengi tu, sina takwimu kamili sasa hivi, lakini najua ni wengi. Lakini kuna kupitia Baraza la Taifa la Uwezeshaji Uchumi, kuna mikopo inatoka pale, mingine inapitia halmashauri. Kwa hiyo kuna hivyo vyote ni vya kuwezesha vijana wajiajiri, kwa sababu ukweli unabaki pale pale kwamba uchumi wetu hauna uwezo wa kuchukua kupitia ajira vijana wote wanaomaliza vyuo vikuu. Hata uchumi wa nchi kubwa, Marekani, Uingereza, bado kuna pengo. Ni nchi chache sana duniani ambako hilo pengo ni dogo sana, kama Uchina dogo sana, Ujerumani dogo sana, na nchi nyingine ni kubwa sana. Kwa hiyo ni tatizo ambalo linatokana na ukubwa wa uchumi wetu, na nikisema ukubwa wa uchumi wetu pia ni ule upana wa shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zingechukua kila taaluma ingepata mahali pa kwenda. Lakini wasifu vijana wako wengi ambao wameingia kwenye ujasiriamali na wanafanikiwa. Kwa hiyo ni swala ambalo tunalifahamu na tunajaribu kuweka mitaala yetu kwa namna ambayo inazalisha vijana wanaoweza kuzalisha ajira, na wale ambao wana bahati kwamba taaluma zao zinawapa ajira kama udaktari, ufamasia, nao sio wote, lakini walio wengi inabidi apite pite kwanza apate maarifa ya ziada hasa ya vitendo ndio ajiriwe. Lakini pia lengo la vyuo vikuu ni kutoa maarifa, kuwapa watu maarifa, ili yale maarifa sasa uyatumie kubadilisha maisha yako. Na vyuo vikuu unaweza kusema havitakiwi vijiondoe kwenye kuwa daraja la kuunganisha vijana wao wanaozalisha na ajira mbalimbali, lakini pia tungependa wananchi waelewe hilo kwamba vyuo vikuu vinampa kijana maarifa, vinampa kijana ustadi kulingana na taaluma yake, kwa kumwezesha sasa kutumia yale maarifa na ule ustadi kujenga maisha yake kupitia ajira au kuajiriwa. Yeah. Nimesema kupitia ajira au kujiajiri. Yeah. Sisi tuna mpango ambao tunatoa 50% Ya scholarship kwenye baadhi, sio taaluma zote, nadhani udaktari hawapewi, kuna zile baadhi nyingi kwenye social sciences, science za jamii na kadhalika. Lakini hiyo program ipo na inahitaji endorsement au vijana wapite wilayani kule, ni utambuzi tu kwamba huyu tunamfahamu ni wa hapa na kweli ana uhitaji. Kipata hiyo endorsement ikifika huku kwetu tunatoa. Kwa hiyo hiyo ipo, na sina taarifa chuo kingine chochote Tanzania chenye mpango huo.
Lakini pia amesema kuna scholarship ya 100% kwa wenye vipaji maalum.
Hao sasa ni wale ambao tunasema umesema ametumia neno vipaji maalum, wale gifted wale ndio ambao kwenye jamii ni wangapi eh? Unaona eh? Kama wapo hao tunawaangalia tofauti.
Sasa swali langu lilikuwa ni mtu amekuja kwanza shule,
Ndio.
unachukua muda gani kujua hiki ni kipaji maalum tumuingize kwenye hiyo system?
Tunajua kabla. Hiyo inajulikana kule, yani wale huji kuonekana hapa. Wapo.
Anakuja akiwa
Hata serikali kule inawajua. Wapelekwa shule sijui wapi, Boru sijui wapi wapi wapi, na inawachukua wote wale inawapeleka inakowapeleka. Vyuo vikuu Dar es Salaam wapi inawachukua hao. Lakini akitokewa hivyo ambaye pengine huko hakupenya, tunamchukua sisi. Au tukimgundua hapa. Sasa mwaka wa kwanza ukaonekana wewe umepata GPA ya 4.9 mwaka wa kwanza, tunasema huyu sio wa kawaida. Unaweza ukafikiriwa.